Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhesabu yale matukio yote ambayo yametokea weekend hii hapa ambayo imeisha siku ya jana Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020. Na kiujumla weekend ilikuwa ndefu sana kwa sababu matukio yalikuwa mengi hasa kwa wapenzi wa burudani na mashabiki wa mpira kwa sababu wiki ilikuwa busy sana. Tukianzia siku ya Jumamosi, mtu mzima Juma Jux alifanya show ambayo inahusisha wanawake watupu, watoto wa kike. Ilikuwa special kabisa kwa watoto wa kike ambapo hakuruhusiwa hata mwanaume mmoja kuingia ndani ya show ile. Na aliumiza kwa namna yake, alifanya kitu kikubwa kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwa msanii yoyote kufanya show ambayo inahusisha wanawake peke yake. Tukija siku ya Jumapili, kulikuwa kuna matukio makubwa mawili ambayo unaweza kusema kama yalisimamisha nchi. Tukio la kwanza hasa kwa upande wa michezo, tukio la kwanza ni kuhusiana na michezo ambalo pia limehusisha na burudani. Kwa kuanzia kule jijini Arusha, timu ya Simba wao walikuwa wanacheza mchezo wa ngao ya jamii ambao unaashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu, na Simba ilifanikiwa kushinda na kuchukua kombe hilo la ngao ya jamii baada ya kuifunga timu ya Namungo kwa magoli 2-0. Na wafungaji mabao kama kawaida wanajulikana, alikuwa ni John Bocco ambaye alifunga kwa penalti dakika 7 pamoja na Bernard Morrison ambaye yeye alifunga dakika 60. Sasa Simba baada ya kushinda ubingwa huo imeweka rekodi ya kuchukua ubingwa huo kwa mara ya 4 mfululizo, yani kuanzia 2017, 18, 19 na 2020. Nikutoe jijini Arusha mpaka hapa kwenye jiji la Kunenge, namaanisha Dar es Salaam. Na ukizungumzia Dar es Salaam, jana ilikuwa ya kijani, na ukijani huo ulitawala zaidi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo jana ilikuwa ni kilele ya siku ya wananchi. Ilikuwa ni tamasha maalum kabisa kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Na kilichofanyika pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa itakuwa ni historia mpya ambayo imeandikwa na mashabiki wa Yanga, kwa sababu wamejaza uwanja kwa upande wao na wamefanya pia vizuri sana, kwa sababu utambulisho wa wachezaji ulikuwa poa, wachezaji wakati wanaingia na suti ilikuwa poa, pamoja na burudani ambazo zimefanywa na wasanii. Wasanii walikuwa ni wengi na wakiwemo watu kama Madee pamoja na Maarifa, alikuwepo Billnass, alikuwepo Jinako, alikuwepo Mzee wa Bwaksi, alikuwepo Shilole, alikuwepo Baba Levo na kubwa zaidi alikuwepo mtu mzima Harmonize. Sasa ukizungumzia show ambayo alifanya Harmonize, naye alikuja na ubunifu mpya kwa sababu alishuka kwenye kamba. Yani wakati anaingia kwenye kufanya show alikuwa anakuja na style kama mwanajeshi ambaye yuko vitani hivi, anavita na kamba na shuka. Ilikuwa ubunifu mmoja hali ya juu. Ila kikubwa kilichotokea ni kuhusiana na Harmonize, kwa sababu wakati anashuka kwenye ile kamba akawa kama ameteleza kadondoka. Hiyo ndio ilikuwa story kubwa ambayo ipo sasa hivi mitandaoni na midomoni mwa watu. Sasa kudondoka kwake kwa gumzo zaidi kwamba Harmonize labda alifanya kile kitu bila kukifanyia mazoezi, kwa sababu ni kitu ambacho kilihitaji kufanyia mazoezi kisha kukifanya mbele za watu. Ila show alifanya ilikuwa kubwa sana. Sasa baada ya tukio lile kutokea, watu wakawa na doubt sana, kwa nini, mbona hivi, mbona vile, na matukio yakawa mengi. Wengine mpaka sasa hivi kwenye picha za mitandaoni wanaoneka matukio tofauti na alichokifanya yeye. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ameweza kuwajibu mashabiki hao na wote ambao wanaombeza kutokana na tukio lile la yeye kudondoka au kuteleza wakati anashuka kwenye kamba kwenda kufanya show katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku ya wananchi. Kupitia mitandao hiyo hiyo, Harmonize bana yeye aliwajibu wa mashabiki kwa sababu aliachia mistari mpya, kipande cha video ambapo kama akawa anawajibu sasa wale ambao walikuwa wanamcheka na wanambeza kwamba amedondoka, kwa kusema kama wanaona donge hivi yeye kushuka kijeshi, pia wanaona donge yeye ameshuka kwenye ile kamba, kwa sababu vitu ambavyo havijawahi kufanywa. Pia anasema kamba sio baskeli. Kikubwa zaidi msikilize mwenyewe Harmonize huyu hapa akichana hiyo mistari yake kuhusiana na kudondoka, akiwajibu wale wote ambao walikuwa wanambeza kuhusiana na tukio lile. Mimi hapa naitwa Shineda himself na Instagram naenda kama Shineda Infos. Hii hapa ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Harmonize huyu hapa na mistari yake.
Wanasambaza konde ameanguka. Kamba ishuki kama basikeli. Kamba ishuki kama basikeli. Kamba ishuki kama basikeli. Wanaona donge hao wanyonge.
Wanaona donge hao wanyonge.
Tunapoua show wanaona donge. Wanaona donge hao donge. Konde akishuka na kamba eti wanaona donge.
Watoto ngongoni.